Umeona? Mungu umeona? Wewe mtumba ndoo. Ndoo ile.
Wewe.
Nini?
Unaona kitu hicho unamlazimisha kuchukua tu.
Shika mpumbavu huyu aliyetusababisha matatizo ndani ya nyumba huyu. Eh? Shika
Wewe unafanya mtoto kama wewe. Weka chini hapo uchukue mimi. Weka chini. Kama kuchukua beba mwenyewe.
Yaani unaona muone huruma huyu?
Yaani huyu mdogo na mimi bora nife mimi kula chumvi nyingi kuliko huyu mtoto wangu. Wewe unamuonaje kwani huyu?
Mpumbavu wewe.
Watoto wako wengi tu.
Hapa nitokea hapa.
Unaona sasa? Wewe ya maji umechota wapi?
Baba, maji nimechota kule kule tunakochota.
Maji kila siku tunachota pale ninatokea na nani? Wewe hata unafiki wewe sema ulipochota.
Hamna baba, nimechota kule kule.
Kae hapa. Matako ya mtu wote. Wewe unachota maji kisema kama watoto wetu hapa.
Mpumbavu mkubwa wewe umesababisha matatizo ndani ya nyumba hii, eh? Toka umekuja wewe, nyumba haina amani.
Wewe.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Ache bwana.
Watu tunashindwa kuishi kwa raha kwa ajili yako.
Alafu na wewe uangalie kilichotokea hichi. Wenzako wakinyolewa tia maji unyolewe. Sawa? Nisikilize kitu kimoja. Haya. Hii ndoo utabeba wewe. Hii ndoo utabeba wewe na mimi nitabeba hii. Tusiwachie watoto wakafa mapema wakati mimi na wewe tumekula chumvi nyingi tufe wenyewe.
Yote ametaka yeye, atakufa yeye. Mimi siwezi kuchukua hichi kisado.
Matatizo yenyewe umemwona nayo huyu tu. Tutabeba mimi na wewe kama kufa tufe sisi wenyewe. Chukua ndoo hiyo.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukimbia. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono, lakini ni mzito wa chuki. Kifaru anapambana, lakini anachoka haraka. Yeah, ukuta utaanguka. Yeah, mwanga utaingia. Meme ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena
Imekamilika.
Jamani, mchawi akikosa kuloga, jamani, mchawi akikosa kuloga.
Tuna uhakika naye.
Karibuni, mnaweza mkaketi. Naona mna matatizo makubwa sana, mnaweza mkanielezea kiufupi?
Lengo na madhumuni, naomba unisaidie. Pale nyumbani kuna mtoto ameletwa na mume wangu, nia auze ile nyumba apate kumrithisha yule mtoto. Sasa basi, kuja kwako naomba unisaidie yule mtoto afe kabisa, ile nyumba apate kurithi mtoto wangu wa kiume akiwasimamia na dada zake. Naomba unisaidie mganga.
Msijali, matatizo yenu yamekwenda kuisha mpaka mlivyoamua kutoka huko mlikotoka, mnakuja hapa, manake mmeamini ya kwamba mnaenda kufanikiwa.
Sawa mganga.
Ili niwasaidie, kuna masharti, na masharti yenyewe inabidi kati yenu abakie mtu mmoja.
Ndiye atakayemaliza masharti hayo nitakayompa. Wengine mnaweza mkaondoka.
Ni nani au wewe?
Wewe hapo dada, wewe si ndo mkubwa?
Haina haja ya kulumbana, mizimu yenyewe itamchagua. Sawa
Sawa mganga.
binti, mizimu imekuchagua wewe, ndio utasaidia wenzako, wewe ndio utamaliza masharti. Inabidi wakuacha hapa wenyewe waondoke. Mmenielewa? Mnaweza mkaondoka.
Sawa mganga, nimekuelewa, lakini hakikisha yule mtoto afe kabisa.
Hiyo ni kazi ndogo kwangu, na mkaosha kama mafua. Msiwe na wasiwasi. Mnaweza mkaondoka.
Dada, hakikisha hiyo dawa unarudi nayo nyumbani ili nipate kulisi ile nyumba ili mtoto wa kiume. Sawa dada?
Amekusikia binti. Wewe ndiyo inabidi uwasaidie ndugu zako, inabidi ufanye masharti nitayokupa, sawa? Inabidi uingie ndani kilingeni, mimi na wewe tukusanyishe chururu, ndio mtafanikiwa shida yenu. Umenielewa? Inabidi uingie ndani kilingeni, mimi na wewe tukusanyishe chururu, ndio mtafanikiwa shida yenu. Umenielewa?
Ni tayari.
Unaweza ukaingia ndani kabla mizimu haijabadilisha maamuzi. Unasemaje?
Nasema hivi, huyu binti hawezi kuingia humu ndani. Mimi wewe mganga nakujua. Huyu binti ni mtu wangu.
Unabishana na mizimu? Wewe sikiliza, hapa ni kazini. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Mwache binti tukakusanyishe chururu ili afanikiwe kwenye shida zake. Sawa?
Nasema huyu binti haingii. Sasa nakwambiaje mganga? Ngoja nikuonyeshe sasa.
Wewe unaenda kinyume na mizimu, nitakukuta baya, nitakukuta jambo. Sasa nisikilize, sitaki nikuone hapa kilingeni. Umenielewa? Unaweza ukaondoka.
Sasa nasema hivi, wewe sio mganga. Na kwanza chukua vifaa vyako hivyo.
Wewe
Mimi naondoka, wewe sio mganga. Nishakwambia wewe sio mganga. Na kwanza wewe mganga hufai. Mimi naondoka.
Toka!
Naondoka na wewe sio mganga.
Unaenda kinyume na mizimu, nisikuone tena hapa.
Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono, lakini ni mzito wa chuki. Kifaru anapambana, lakini anachoka haraka. Je, ukuta utaanguka? Je, mwanga utaingia?
Mama, nadhani tulichokuwa unatakiwa kufanya tumefanya. Sasa ni zamu yako mizimu kufanya kazi yako, sawa? Mama, mtu unayotaka kumuua si ndo huyu?
Ndio huyo kifaru, ndio huyo huyo.
Mizimu imemwona. Sasa Jambo lako linakwenda kufanikiwa. Anaenda kutumiwa jini makata, itamkatakata. Sawa?
Ndio.
Sasa kuna kitu mizimu itakupa, na hicho kitu inatakiwa ukichukue kwa mikono yako we mwenyewe na uondoke nacho nyumbani. Hakikisha unapotoka hapa usigeuke nyuma, na wala usiongee na mtu yoyote njiani. Na utakapofika hakikisha hicho kitu kimemfikia mlengwa. Naamini ndani ya dakika 2 au 3 atakuwa ameshabadilishwa jina, hatoitwa tena binadamu, bali atakuwa anaitwa marehemu. Sawa?
Ndio.
Kuna kitu kitatokea pale kwenye nyota. Hicho kitu chukua, ondoka nacho. Angalia kwenye nyota pale. Haya.
Mganga! Odi mganga.
Ni wewe tena?
Ndio mganga.
Shida nini?
Chungu kimeyeyuka mganga.
Kivipi?
Mganga, naomba nisaidie.
Umegeuka kabla hujafika nyumbani?
Ndio mganga.
Umekosea masharti na siwezi kukusaidia. Sawa? Umekosea masharti sana. Sasa naomba uondoke hapa.
Mganga, naomba nisaidie.
Siwezi kukusaidia, umekosea masharti.
Nisaidie tena mganga.
Siwezi kukusaidia, ondoka. Toka. Mshangazo na mambo ya kitoto.
Kila ninachokifanya mambo yangu hayaendi. Sijui nifanyeje mimi. Sijui nani atanisaidia mimi. Kila ninachokifanya mimi sifanikiwi.
Mamkwe. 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 Vipi tena mamkwe?
Bamkwe, nimechanganyikiwa mimi bamkwe.
Vipi mamkwe?
Nimechanganyikiwa mkwe wangu.
Poli zima unaongea peke yako. Kitu gani kilichokuchanganya?
Yule mtoto kifaru atarisi ile nyumba kufa afi mkwe wangu. Yaani
Kwa hiyo mamkwe ni swala hilo tu ndio nakufanya sio sawa unaongea mwenyewe polini, si ndio?
hilo. Yaani toka ameletwa pale nyumbani ni changamoto kila siku, najitahidi kila siku, lakini yule mtoto afi.
Mamkwe, lakini una moyo kwa kweli.
Nina moyo mkwe wangu. Nina moyo mkwe wangu.
Ah, basi hiyo swali limeisha. Maanake mimi na mganga wangu huyo. Ah, hatari sana.
Kweli.
Yaani swala la kuua ni jambo sifuri tu.
Kweli mkwe wangu.
Wala.
Nakwambia.
Mkwe wangu naomba unisaidie.
Kweli.
Utanisaidia kweli mkwe wangu? Yaani chochote nitakachokihitaji mkwe wangu. Mimi naomba unisaidie, niwe na madhumuni yule mtoto apate kufa mkwe wangu. Kweli nitakupa mkwe wangu chochote kile. Fanya basi haraka haraka mkwe wangu upate kuja kule nyumbani.
Ah, basi haina shida mamkwe. Acha nikamalizie kukata hizi kuni, then tutakuja tuongee vizuri.
Haya mkwe wangu, usichelewe.
Sasa haina shida. Haina shida mamkwe.
Bamkwe. Bamkwe.
Mamkwe.
Bamkwe.
Na mamkwe.
Vipi kuhusu yule mganga?
Mamkwe, kuhusu mganga nimeongea naye, nimewasiliana naye kwenye simu. Mganga kila kitu kakubali. Kwa hiyo hapa mambo ni kwetu tu sisi kwenda kwa mganga. Kwa hiyo mamkwe, ni kwetu sisi tu kujipanga kwenda.
Sasa sehemu bamkwe, ili tukatimize ile ahadi yetu.
Mamkwe, kweli tafuta eneo.
Yaani usijali.
Kweli mamkwe.
Bamkwe, unaonaje?
Mama, huyu si mkweo, mbona mnashikana shikana kama hivyo?
Si mwanangu kama vokopo wewe.
Hata kama huyo ni mkweo, alafu huyo mtoto wa kiume. Unamshikashikaje kifuani kama hivyo?
Kwa hiyo kosa langu mimi kumshikashika kifua kweli mwanangu? Mbona wewe nakushikaga?
Mama, hii haiko sawa kabisa na sio maadili ya Kitanzania kumshika mkweo kama hivyo, tena vifuani.
Sasa basi, kama unaona kosa mimi kumshika huyu, naondoka zangu.
Mbona sio tamaduni zetu hizi za Kitanzania?
Asante. Asante mwanangu.
Ndio mnaleta uzungu, alafu wewe.
We.
Wewe, kwani wewe ukiniangalia mimi unaonaje?
Siku ya kupigwa Dabonge mimi sikutetea yako. Si.
Kijiji kizima mimi wananijua. Sijamwona bado mimi wakunipiga dada yangu.
Ah, Dabonge.
Upo?
Haya ndugu zangu, habari zenu?
Salama.
Vipi hali zenu jamani?
Sawa.
Mnatokea wapi jamani?
Tunatokea huko kwenye mihangaiko yetu.
Nashukuru kwa kukuoneni ndugu zangu. Nilitaka nije huko nyumbani nikupe umbea.
Umbea gani?
Yule mama mtu mzima na mkwewe, nakwambia nimewafuma hapo kwenye chaka, nakwambia wameshikana, wamekumbatiana mama, wanapigana mabusu mama, mwanamume kageukia huku mama, naye kamshika mama mtu kiuno mama, kama hivyo ndugu yangu.
Yaani ukisikia kustaajabu ya Musa utaona Firauni ndo haya. Dunia imeisha. Hey.
Jamani, ile familia.
Yani hatari.
Yaani ukitaka kuona vitimbwi katika familia ile. Jamani familia na vituko ile.
Hatari.
Kama haijaziniwa.
Akijua huyo mzee wake tena huyo baba jamani inakuwaje?
Kama unavyomwona yule baba alivyokuwa na Musa.
Hey!
Kama mbwa. Yaani nikwambie yote 9 10 ili hapa kali ya mwisho.
Jamani.
Hivyo mama naye ana akili. Yule kabisa mwanae wa kumzaa lakini nimeshiwa paa kwa kweli.
Hana akili. Haya ndugu zangu, ni mimi ndio hicho nilitaka nikwambie, nije nikupeni kwa vile Mungu katusaidia tumekutana hapa. Nimekwambieni ndugu zangu.
Shoga yangu tena kwako kwa sababu ya moto moto
Nitakuletea mwenzangu. Si unajua tena mimi kwa ubuyu ubuyu.
Ai wewe tena una baya.
Aka. Haya jamani, kwa elini.
Haya.
Kweli Mbeya ulizwi.
Mwenzangu. Akisuta mimi namruka futi 100 kama sijakuwepo kama shetani anavyokataa.
Bi mkubwa alikuwa anatoka wapi mpaka anakuwa na mambo ya watu?
Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru.